Kuidhinishwa. Tume ya Uwiano na Mshikamano wa Kitaifa inasema kwamba itahimiza tume ya IEBC kutowaidhinisha wawaniaji ambao maadili yao yanatiliwa shaka kama njia ya kukomesha ghasia za kiuchaguzi.
Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano inaonekana kuwa ngangari katika juhudi za kukomesha ghasia za uchaguzi. Kuanzia mwaka ujao, wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa watahitajika kudhihirisha uadilifu wao.
We shall now even use the penal code because we are seeing that we cannot just stay there while the politicians are now bringing in issues that will cause people not to be peaceful but to have fights and even violence in the community. So we are not going to accept that intolerance.
Miongoni mwa vyeti ambavyo wawaniaji hao watatakiwa kuwa navyo sasa ni cheti cha utangamano wa kijamii.
Katika ofisi ya political parties tungependa kwamba waangalie, waone kwamba hivyo vyama ambavyo wamepewa stakabadhi ni kwa nini wanapatia watu wasiofaa ama wale ambao wanaleta uhasama katika jamii wanapewa ruhusa ya kuwania nyadhifa mbalimbali.
Kwa sasa serikali inaratibisha maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na ghasia za kiuchaguzi.
Viongozi pia tunajua kwamba wako na shida kwa sababu wanaposimama kuweza kuzungumzia wananchi, unapata kwamba wanatoa maneno yasiyofaa katika hiyo eneo ama kwa watu wao, na tunataka kuambia wananchi kwamba mujihadhari, msiweze kufuata umati tu wa maneno yasiyofaa mkishangilia, hayo ndio yatalete uhasama.
Ni dhahiri kwamba kinyang'anyiro cha mwaka 2022 kitakuwa kikali na tume ya utangamano na uwiano inasema haitalegeza kamba katika juhudi za kuhakikisha uchaguzi huo hautavuruga amani miongoni mwa Wakenya. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti.